Ndoto ambazo watu wamekuwa wakiuliza kidogo, wasema Maalim Kasim atupe ndoto, wanafurahi ukiwapa.
Naam, kuna mtu aliniuliza anaota ndoto anang'oka meno, anang'oka meno na ni mara kwa mara anaota, na tunawaambia ndugu zetu ambao kwamba anatuangalia, ndoto inapokuwa inajirudia Kuna kitu, jambo limesisitizwa.
Meno, kuna kitu.
Kama ni mbaya, kuna jambo baya litakutokea. Kama ni zuri, kuna jambo zuri, lakini utalipataje hilo jambo zuri? Kuna dua maalum ya kufanya. Ndio maana tunaambia watu wajiunge katika magrupu yetu ya WhatsApp. Tunatafsiri ndoto bure kabisa. Kuna dua kama ndoto nzuri unataka ufanye nini, tunaeleza bure kabisa katika magrupu. Watu wa dini zote wanakaribishwa. Hata watu wanatuangalia muda huu wakitaka kujiunga na magrupu hayo, tuma tu katika namba zangu unazoziona hizo katika njia ya WhatsApp, naomba ni adi katika grupu, utatumiwa linki, utaingia katika grupu yetu. Insha Allah, faida kubwa za dua, ndoto utapata. Kuota leo tutazungumzia, nitajibu hii ndoto ya ndugu yangu ambaye kwamba anaota ndoto meno yanang'oka mara kwa mara, na nitajumuisha na ndoto nyingine walau mbili au tatu. Hizi ni ndoto zinazohusu mabalaa. Ukiota ndoto hizi, elewa mabalaa yapo karibu kukukumba, hutakiwi kudharau. Yaani ukiota ndoto hizi fanya dua haraka sana, usije ukakumbwa na mabalaa. Moja ndoto hiyo kuota unang'oka meno. Ukiota unang'oka meno ni ndoto inaashiria mabalaa, ni ndoto inaashiria kitu unachokitegemea kinaenda kuondoka. Kitu kitegemea.
Kimtegemea.
Pengine kuna mtu ndo akakushika mkono kukupa sapoti mbalimbali, anaenda kuondoka.
Anaponya.
Kuondoka vipi? Anaweza akawa mwenye kufariki ama mnaweza mukahitalifiana mukawa mbalimbali. Ukiota una